Alihitaji dada yangu, ndio akautoa mauti mama yangu, na aliniambia, na sio mara moja, aliniambia mara kama tatu mara nne, kaniambia lazima nimuue mama.
Yes bana, ni Jumanne fulani vitulivu, Jumanne ambayo imesheheni taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Kama lilivyo jukumu langu ni kukusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na adaiwa kumuua mama yake mzazi kisa kugombania ardhi. E bana, moja kwa moja kutoka wilayani Moshi ambapo hapa kuna taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mkazi wa Kibosho Kirima wilaya ya Moshi mkoani humo Rosi Apolinari Kimaro mwenye umri wa miaka 57 kwa tuhuma za mauaji ya mama yake mzazi Anastasia Shio mwenye umri wa miaka 87. Huku chanzo kikitajwa kuwa ni mgogoro wa ardhi ndo sababu pekee ambayo imepelekea tukio hili kuweza kutokea. Inadaiwa kuwa baada ya kutekeleza mauaji hayo aliandaa taratibu zote za maziko ikiwa ni pamoja na kutafuta watu wa kuchimba kaburi, kununua mashada pamoja na mambo mengineyo yanayohusiana na mazishi hayo ambayo yalikuwa yafanyike wiki iliyopita. Hata hivyo, taarifa zinadai kuwa baada ya kuandaa shughuli hiyo ya mazishi, baadhi ya ndugu waliingiwa na wasiwasi kutokana na kifo cha bibi huyo na hivyo kwenda polisi kuomba kibali cha kuzuia maziko hayo mpaka hapo mwili utakapofanyiwa uchunguzi wa kidakitari. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani hapo Simon Maigwa amesema limetokea Agasti 17 na kwamba uchunguzi wa awali umebaini kulikuwa na mgogoro wa ardhi baina ya marehemu na binti yake huyo. Kamanda Maigwa amesema kabla ya mauti kumfika bibi huyo, binti huyo alikwenda nyumbani kwake anakoishi na kumchukua mama yake bila ridhaa ya wanafamilia akiwa na afya njema hadi alipofariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi. Ndugu wasimuliaji, akieleza tukio hilo, mwenyekiti wa ukoo Tadeo Shio amesema bibi huyo alichukuliwa nyumbani kwake Agasti 13 baada ya binti yake huyo kumvizia ndugu aliyekuwa akiishi naye akiwa hayupo. Ndipo alipofika nyumbani hapo na kuondoka na mama yake huyo. Baada ya bibi huyo kuchukuliwa katika mazingira ya kutatanisha Agasti 13 saa 1:30 asubuhi, tuliitana ndugu kuona ni nini cha kufanya. Tulikubaliana kwenda polisi kutoa taarifa na baadaye tulitoa pia taarifa kwa mtendaji na mwenyekiti wa kijiji, ameeleza mwenyekiti huyo. Amesema baada ya kutoa taarifa hizo kwenye mamlaka husika, siku ya tatu alipigiwa simu na mtu mmoja akimweleza kuwa mama huyo amefariki dunia. Baada ya siku tatu alinipigia simu mtu mmoja akaniambia yule mama yenu Anastasia Patrick amefariki. Nikamwambia amefariki kwani alikuwa anaumwa nini wakati sisi tunamjua aumwi? Amesimulia mwenyekiti huyo. Amesema baada ya kupata taarifa hizo tata kuhusu kifo cha mama huyo, walikwenda kuomba kibali cha kuzuia mazishi ambayo yalikuwa yafanyike wiki iliyopita ambapo hayakuweza kufanyika tena. Baadaye tulikaa kikao cha familia na ukoo mzima, tukaomba jeshi la polisi litusaidie, tukaandika barua tukatuma kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya kuomba mazishi ambayo yalikuwa yafanyike Jumatano iliyopita yazuiliwe ili tujiridhishe na kifo cha mama yetu. Maana tangu nikabidhiwe huyu bibi sikuwahi kumsikia akisema anaumwa. Siku zote naenda nyumbani kwake tunaongea bila shida yoyote, amesema. Amesema baada ya mwili kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu ilibainika kuwa mama huyo alijeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake, ambapo baadhi ya mbavu zilikuwa zimevunjwa na pafu lake moja la kulia lilikuwa limeharibika vibaya. Getruda Shio ambaye ni mtoto wa bibi huyo Amesema dada yake huyo amekuwa na ugomvi na mama yao kwa muda mrefu wakigombania kipande cha ardhi katika eneo la familia. Chanzo cha tukio hili la kumuua mama yangu ni ugomvi wa shamba alilokuwa akigombania, na ilifikia mahali dada yangu akawa ananiambia lazima amuue mama yangu. Amesema na kuongeza, nilishirikisha ukoo nikawaeleza hali halisi ya dada anachotaka kukifanya kuhusu shamba, na tangu wakati huo dada alichukia na akutaka kuwa karibu na mimi kwa kumkemea alichokuwa anazamiria kukifanya kwa mama yangu. Alifuta hadi namba zangu za simu, so tukawa hatuna mawasiliano tokea hapo. Ebana, hii ni taarifa kutoka kule wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kuhusiana na tukio hili hapa la kusikitisha la mtoto kuchukua hatua ya kumuua mama yake mzazi kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba ni ugomvi wa kugombea ardhi. Ebana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel for more details kupitia mitandao ya kijamii. Tutakuwa tunakusogezea hapa ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kujiri kupitia mitandao ya kijamii.